Muungano wa walimu wanawake nchini KEWOTA, ukiongozwa na mwenyekiti wa chama hiki Modesta Lubulela, wamekataana na madai ya kwamba muungano huo unapinga vyama vya kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT na KUPPET.
Have no relationship or fight with KNUT and KEWOTA except that we both represent teachers. As simple as that. But if you have been having this position of being the owner, that KNUT and KUPPET were the only unions there. When they felt the new child on the block come about, they got scared. But as I talk today, we have a very good working relationship with our unions.
Modesta akibaini kuwa juhudi zao kuu zimekuwa ni kushirikiana na wahisani mbalimbali kama kampuni ya Kentucky na Benki Kuu ya Family, ili kutoa fursa kwa walimu wanaohudumu na wale wastaafu kupata tenki za maji kwa bei nafuu.
KEWOTA has partnered with Containers and Family Bank, whereby you can apply for a loan and then you buy the tank, or you can buy the tank by paying your money in installments, or you can buy your tank like in cash. We also have a program for retirees. And even in this compound where we stand, our member that has bought that tank is a retiree. We control that retirees pay because they cannot have check-off system of payment of membership. They pay 200, but pay 1,400. And at the end of it, we give them comprehensive NHIF cover.
Mwakilishi wa walimu waliostaafu katika chama cha KEWOTA Turufena Obwayo aliwashauri walimu wanawake kujiunga na chama hiki angalau waweze kufurahia mazao yao wakati wanapostaafu kutoka kazi ya ualimu.
KEWOTA is a mother to retired teachers because once a teacher retires, maybe the employer forgets to know about them. But KEWOTA picks them up and makes sure that they get a dignified retirement by paying for them an NHIF comprehensive cover so that as Mwalimu looks for his or her benefits, he or she gets treatment without a problem. I would wish to ask all Kenyan teachers to join KEWOTA so that as they retire, they may be given a dignified retirement.
Mwalimu Susan Kunikina ni mmoja kati ya walimu waliostaafu, hapa akibahatikia kupata tenki ya maji na ambayo itamsaidia kuendeleza biashara yake.
Today is the launching of tanks in my home at Burlo in Siaya County. So I'm personally very happy, very glad that my business is now going to be successful without any stress.
Mary Kyalo, Undugu TV.